Akamwambia, bwana mkubwa, ili niende peponi nifanyeje? Bwana Yesu akamwambia za kufanya. Si sheria ziko kadhaa kadhaa kadhaa, 1 2 3 4 5 6. Si nazijua? Akasema nazijua, hizi nazitii tangu ujana wangu. Hizo zote mimi nafanya kama tangu ujana wangu naziheshimu hizo. Akamwambia vema, kama hivyo ndivyo sasa nenda kauze mali yako yote alafu uje unifuate.
Katika historia ya bara la Afrika na dunia kwa ujumla, jina la Mwalimu Julius Kambarage kama taa ang'avu inayoongoza njia ya huru. Umoja na utu wa Mwalimu Julius kwa Afrika. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni muasisi. Alikuwa si tu rais wa Tanzania, bali pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni mwanafalsafa na mwalimu, lakini pia ni mzalendo, kiongozi aliyesimama imara kwa misingi ya haki na usawa. Alieneza utu na umoja hapa Tanzania. Wakati mataifa mengine yakipigania uhuru kwa silaha, yeye alipigania uhuru kwa kalamu, hoja na busara. Fahamu kuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa tarehe 13 ya mwezi Aprili ya mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, mkoa wa Mara. Baba yake Chifu Burito Wazanaki alikuwa ni mtemi wa kabila la Wazanaki. Nyerere alilelewa katika mazingira ya kitamaduni huku akiheshimu mila na desturi. Tangu akiwa mdogo alionyesha tabia ya umakini, heshima na upendo kwa watu. Mwalimu alienda shule ya msingi Musoma, baadaye na kwenda Tabora Boys, kisha akajiunga na chuo cha Makerere University kilichopo kule Uganda, na baadaye alikwenda Edinburgh iliyopo kule Scotland, akiwa Mtanganyika wa kwanza kupata shahada ya juu ya chuo kikuu Ulaya. Ndipo alipoanza kubeba jina la Mwalimu, jina ambalo lilibeba falsafa na maisha yake yote. Baada ya masomo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alirejea nyumbani akiwa kama mwalimu, lakini moyo wake ulijaa kiu ya haki kwa Mtanganyika. Mwaka 1954 alianzisha chama kilichoitwa Tanganyika African National Union, yaani TANU, kwa lengo la kupigania uhuru kwa njia ya amani kupitia mikutano, hotuba zenye busara na maandiko ya kina. Alichochea mwamko wa kitaifa. Mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake na Nyerere akawa waziri mkuu wa kwanza kisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1964. Aliunganisha Tanganyika na Zanzibar na kuunda nchi moja iliyojulikana kwa jina la Tanzania, ambayo ndiyo taifa letu mpaka sasa, na kuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyerere aliishi katika falsafa ya ujamaa na kujitegemea iliyolenga mshikamano wa kijamii, usawa na fursa na kumwinua mwananchi wa kawaida. Alianzisha Azimio la Arusha mwaka 1967 ambalo lilisisitiza maadili ya uongozi, kutojilimbikizia mali, lakini pia uchumi wa kijamaa. Ingawa sera hizi zilipata changamoto kubwa ya kiuchumi, ziliweka misingi imara ya maadili ya taifa. Nyerere alijulikana kama mwanadiplomasia wa Afrika aliyetetea uhuru wa mataifa mengi kama Msumbiji, Zimbabwe na Afrika Kusini. Alikuwa mwenyekiti wa OAU na sasa AU, yani African Union mwaka 1984, na aliheshimika kama mzee wa busara alipinga ukoloni, ubaguzi na ukandamizaji. Mwalimu alistaafu rais wake mwaka 1985 akiwa mmoja wa viongozi wachache barani Afrika waliostaafu kwa hiari yao wakiwa na nguvu kubwa. Alijikita katika kujitafakari, kuandika na kuendeleza amani. Mwaka 1996 aliteuliwa kuwa mpatanishaji wa mgogoro wa Burundi, akitumia hekima yake kutafuta suluhisho la amani. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifariki dunia Oktoba 14 mwaka 1999 katika hospitali ya St Thomas huko London, Uingereza. Kifo chake kiliacha pengo kubwa, lakini pia alituachia urithi wa busara, maadili, uzalendo na mshikamano. Leo taasisi mbalimbali na shule zinapewa majina yake, huku kazi zake zikiendelea kufundishwa duniani kote. Na hii ni E Royal Television iliyokuletea makala kuhusiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Msimuliaji wako ni mimi Emmanuel Pasco. Unaweza kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina hili hili Emmanuel Pasco, lakini pia unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ya E Royal Television ili uwe wa kwanza kupata taarifa na makala mbalimbali za kuvutia kila siku. Uwe na siku njema.
Kwamba inatosha wewe uwe mwaminifu tu, lakini uwe na uwezo wa kuambia jamaa zako na rafiki zako kwa kauli ambayo wataiheshimu na wala hawatarudia tena. Ikulu ni mahali patakatifu. Unawaambia jamaa zako na marafiki zako firmly kabisa, Ikulu ni mahala patakatifu. Mimi sikuchaguliwa na wananchi wa Tanzania kuja kupageuza kuwa pango la walanguzi.
Kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere, na uhuru tungepata wapi?